Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Laikipia Magharibi David Boen ametoa wito wa kusimamia na kutatua kwa amani mgogoro unaoendelea kuhusu kipande tata cha ardhi cha ekari 23,000 kilichoko Rumuruti, kaunti ya Laikipia. Ardhi hiyo imekuwa chanzo cha mvutano miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Mgogoro huo unahusu umiliki wa ardhi hiyo ambapo wakazi wanaodai kuishi hapo kwa kipindi cha miaka 38 wanataka haki yao ya kumiliki sehemu ya ardhi hiyo. Wakati huo chama cha wakulima cha Mathira, Kihundui, Kahonoki na Gitaraga chenye zaidi ya wanachama 5,000 kinadai umiliki wa ardhi hiyo kikisema kilinunua mwaka wa 1974.
Tukuwe na hiyo orodha ndio tuweze kupelekea kwa maofisa ya lands, so that wakati wanakuja kufanya resurveying ndio wanajua ni nani na nani, ndio wapangwe vizuri. Sawa sawa. Wamathira wamesema vizuri, sijui kama ulikuwa wapi. Washauza shamba and it is not reversible. Sababu ni ile kitu inaitwa willing buyer, willing seller. Hiyo imeenda. Unda kamati yako ile ulikuwa umeunda, mumobilize, mujimobilize, muuze mbuzi, mwende Mathira muelewane ni pesa ngapi nini. Mahali shamba inauzwa ni kwa ofisi. Ya pili, kama kuna Wamathira ambao walikon nyinyi pesa, enda kwa police station, tafuta DCIO, andika statement, useme ni nani na nani.